Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada kutoka katika kiwanda cha filamu hapa nchini Tanzania. Na kwa namzungumzia mwanadada Jacqueline Wolper Masawe Gambe. Sasa Wolper bwana, kuna kitu fulani ambacho amekuja nacho mpaka amezua mjadala mkubwa sana katika mitandao. Kila mmoja kaa anajiuliza ni kwamba Wolper siku hizi amekuwa akivuta bangi, amekuwa akitumia mihadarati, akinywa pombe sana, au ni nini ambacho kimekuwa kikimsukuma anazungumza vitu fulani ambavyo vinakufanya uweze kumfikiria kwa mara ya pili. Sasa Wolper amesema kwamba ni muda wake sahihi wa yeye kuweza kuwa mama, anahitaji kupata mtoto, lakini vigezo vya mwanaume ambaye anamtaka ndio vimezua mjadala, na kila mmoja akaa anasema kwamba huyu mwanaume umuumbe wewe, sababu sasa hivi kupata mwanaume sahihi ambaye akaa na sifa ambazo amezisema Wolper ni ngumu sana. Mimi nikasema si mbaya nilete huu mjadala hapa tuweze kujadili kwa pamoja, tuambiane. Kwa upande wako unadhani Wolper yuko sahihi, au pia unaweza ukawa wewe ambaye unatutazama hapa ukawa ndio mwanaume sahihi wa kuweza kumpata Wolper ukaenda kuzaa naye, kwa sababu ametoa namba yake ya simu na nitakusomea uweze kumpigia, inaweza kuwa fursa ikawa kwako. Sasa wacha nikusomee kile alichokiandika alafu tuweze kupata mjadala wetu. Alianza kwa kuposti video ambayo alikuwa akiongea akisema kwamba ni muda sahihi wa yeye kuweza kuwa mama. Akaandika kwamba sio utani, ila ni wakati wangu sasa kwa mwaka huu na mwaka ujao kuwa na mtoto. Lakini katika vitu vinanikwamisha sio matunzo ya mwanangu wala sio mwanaume, no, wapo wengi kama siafu, ila nani, hakuna kitu kinaumiza kama masingo mama. Naona mifano mingi sana, asikwambie mtu bana, hakuna kitu kizuri kama penzi la baba na mama kwa mtoto wao, heshima, upendo, na dream yangu ni kuwa na watoto wasiopungua 4, na sitopenda kuzaa na wababa tofauti. Ninataka kuzaa na mwanaume mmoja tu awe baba wa watoto wangu wote. So nina wakati mgumu sana cause mimi ni mtu wa hasira za haraka na mtu wa kuchelewa kusamehe, so siko tayari kudeal na foolish age tukapotezeana muda au kudeal na mume wa mtu nikabembeleza mtoto mwenyewe. No, what I need is a responsible man to call him the father of my kids. Akimaanisha kwamba hapana, ninachohitaji ni mwanaume sahihi ambaye atakuwa tayari mimi kumuita baba na atakuwa yupo tayari kwa muda wote kwa ajili ya mtoto wangu. Akaandika vigezo vya mwanaume ambaye anamuhitaji, akasema vigezo namba 1 mpaka namba 4. Cha kwanza, asiwe tajiri. Cha pili, awe mchapakazi, ajue kazi na asichague kazi. Nikimwambia leo tunaenda Kariakoo Shimoni, kuna dili ya nyanya imetoka, tukanunue tuuze tupate pesa, awe tayari. Kwa kifupi, asiwe bisho. Kigezo namba 3, awe na hofu ya Mungu na asiwe anavuta sigara wala unga, kilevi chochote ruksa, asiwe star, kabila lolote, dini yoyote, awe msafi full time, asiwe na mtoto, umri miaka 30 na kuendelea, urefu, ufupi, uzuri sio tatizo, muhimu vigezo uwe navyo. Haijalishi mbaya, maana sipendi wanaume wazuri, haijalishi hauna kazi, tutapambana na kazi yangu mpaka tuwe matajiri. Tuma picha yako kwa nambari ya simu ile kodi ya 255, alafu akaendelea 68 92 12 12 1. Wacha nirejee kukusomea. Anamaanisha kwamba 06 89 21 21 21. Nitakuwekea hiyo namba uione vizuri. Nambari yake ya simu ni 06 89 21 21. Narejea tena 06 89 21 21 21. Akaa ameposti pale, watu wakasema kwamba ha, yani mwanamke ukatafute mwanaume wa kuzaa naye, ni kwamba mwanaume uliye naye katika mahusiano wa kutoshelezi ndo mnapotezeana muda au inakuwaje? Watu wakahoji kuhusiana na Young Killer Msodoki. Tunafahamu kwamba Wolper Stylish yupo katika mahusiano na Young Killer Msodoki, mtoto wa Mwanza. Watu wakasema kwamba mangosha Wasukuma ambavyo wanajua kukamia show zao, kweli Young Killer hujawa tayari kumzalia au nini kinaendelea? Ni kwamba Young Killer hana vigezo hivyo, watu wakauliza, akasema no, unajua yaani watu kasa wanawaza kama Young Killer hana vigezo, kwa nini uko tayari kuendelea naye katika mahusiano? Kumbe mnachezeana. Ilikuwa ni hoja ya kwanza ambayo watu waliijenga. Tukarejea katika kile alichokiandika. Anahitaji mwanaume ambaye hana mtoto tayari, awe tayari kuwa baba wa watoto wake 4. Kwa hiyo huyo tuseme atakuwa ni mume, kwa sababu huwezi kukaa na mtu kwenye miaka 4 alafu mkaaga tu nyie mnakutana kwenye kuzaa. Hapana, lazima mjenge familia.
Inabidi samfunge ndoa. Kwa hiyo akaweka kigezo cha kwamba dini yoyote, it means kwamba yupo tayari kuwa Muislamu kwa sababu yeye ni Mkristo, kwa hiyo anaweza kuingia katika Uislamu kwa sababu amesema mwanaume ni dini yoyote. Sidhani kama mwanaume anaweza kupenda watoto wake wote wanne wakawe hawana dini. Umeona eh? Lakini pia amezungumzia kigezo kingine akasema hahitaji mwanaume ambaye tayari ameshakuwa na familia. Anamaanisha mume wa mtu, kwa sababu mume wa mtu leo yupo kwa mke wake, kesho yupo huku, mtoto ameumwa usiku, uko peke yako unabembeleza mwenyewe. Anahitaji mwanaume ambaye atakuwa responsible muda wote, yupo tayari kwa ajili yake pamoja na watoto wake. Lakini pia akasema asiwe hata kama akiwa hana kazi. Kwa hiyo watakuja hapo ndo hao masharobalo ambao alikuwa anawasema hahitaji masharobalo. Sasa mtu kama hana kazi ajishughulishi, si ni sharobalo huyo? Si ndio? Lakini akasema kwamba awe tayari kufanya kazi yoyote. Ikitokea anamwambia tunaenda kupiga dili fulani, awe tayari. Asiwe mtu fulani wa kuchagua kazi. Hicho pia ni miongoni mwa vigezo ambavyo Wolper amekizungumza. Kwa hiyo mimi nikasema si mbaya, naweza nikakuletea fursa pia kwa upande wako ukaweza kuiona na ukaona kama ni fursa kwako ukaweza kusanukia dili. Lakini watu mbalimbali wameenda kudropisha pale komenti zao kusema kwamba Wolper wewe unazingua wewe, utakuwa uko timamu. Miongoni mwao ni Diamond Platnumz. Yeye alimwambia kwamba naomba tu ajira ya kuihendo hiyo namba niwe napokea hizo picha na CV zao, kwa sababu Wolper alisema tuma picha hapa katika namba hiyo ambayo aliitaja. Diamond Platnumz yeye akasema kwamba anaomba yeye ndo aweze kukaa na hiyo namba, awe anaona CV za wale wanaume, una vigezo vyako nini, unatuma na picha. Wolper akamjibu kwamba inaletwa simu hapo ofisini kwako, kavu sana wewe, waga wanataniana mno. Mtu mwingine alicomment akasema kwamba yes, ni wakati sahihi wa kweli kuwa na mtoto. Akamjibu yes, niko seriously. Mwingine akasema kwamba da, dunia hii. Yeye akajibu kwamba people da not people sister. Anasema watu sio watu. Mtu mwingine akamwambia kwamba sasa Wolper, hivi vigezo ni mwanaume gani ambaye utampata? Labda kama umemuumba mwenyewe. Ila kweli hili, kwa sababu dunia leo wanaume wengi wana watoto, lakini pia wanaume wengi ni watu ambao unajua kuna wanaume wale masharobalo wanachagua kazi, ingawa wapo wanaume sahihi. Na huyo mwanaume ambaye unamtaka sasa hivi tu awe tayari na wewe, saa nyingine alichezaga mechi za mchangani huko akabahatika kupata mtoto wake wa ujanani, utajuaje kama huyu ana kizazi kama hajaja na mtoto? Tena kuna wengine tunapenda kupata watu ambao tayari wameshapata watoto. So unajua, najua kabisa ni hapa mimi ndo nijitathmini kwamba mimi michezo yangu haijakaa vizuri, nikajipime, kwa sababu huyu jamaa mbona ana mtoto. Sasa Wolper yeye anataka mtu ambaye tayari asiwe na mtoto, yani aje kwa ajili ya Wolper. Vigezo vyote ambavyo amevitaja watu wakawa wanavijadili kwa namna tofauti. Mtu mwingine akasema kwamba na kama mwenye hizo sifa hayupo hapa Instagram, au ndo zile unasikia kwamba sisikia tangazo hili ya mtaarifu na mwenzie. Ndio maana mimi nikasema wacha niibebe niilete huku YouTube, tunaweza tukatalifiana. Kimnana akamwambia kwamba da, jamani jamani. Wolper akasema kuchoka kabisa. Kwa hiyo watu mbalimbali wakawa wanaenda kucomment pale wakimwambia hivyo. Mtu mwingine akasema kwamba sasa Wolper, wewe unasema unamkubali sana Harmonize, kwa nini usirejee kuweza kuzaa na Harmonize? Tukirejea kwa Harmonize tayari kigezo kishaondoka. Harmonize ana mke, Wolper hataki mume wa mtu. Umeona? Kwa hiyo ukienda katika swala la Harmonize, Harmonize tayari ana mke, ana Sara. Kwa hiyo hataki mume wa mtu. Watu wakasema sasa si umnani tu Diamond sasa hivi mbegu zake ziko nje nje. Wewe mtu Tanasha amekuja miezi mingapi amepata mtoto? Tunaenda katika vigezo pia, Diamond Platnumz ana watoto wanne kabisa. Kwa hiyo pia kwa upande huo Wolper Diamond anakuwa amekosa vigezo, alafu ni rafiki yake. Lakini watu wakanasema kwamba mbona mastaa wako wengi? Amesema hataki star. Hilo pia ni jibu. Kwa hiyo yani kila ambalo mtu anagusa tayari Wolper ameshalimesheni mle katika ile CV yake, ana mtu ambaye anamuhitaji. Kwa hiyo watu wakasema kwamba huyu Wolper atakuwa sijui tu ana nini. Ila mimi sidhani kama amekosa mwanaume sahihi wa kuzaa naye. Hebu tuzungumze ndugu zangu. Ndio vile mastaa wetu ambavyo wamekuwa na mambo mengi, mastaa wanakuwa na vitu vyao personal. Kwa hiyo najipelekea hata mwanaume anaweza kaona hiyo ni fursa, lakini akashindwa kwenda. Ila swali lingine, ni lini mtoto wa kike alitafuta mwanaume wa kuzaa naye? Huyu katika maadili ya Kiafrika na ya Kitanzania, unaona yuko sahihi kweli kusema kwamba mimi nahitaji mwanaume wa kuzaa naye na mention vigezo? Kwa hiyo huyu mwanaume ambaye ataenda kwa Wolper anakuwa ni kama vile ameolewa. Unajua sababu tunafahamu katika tamaduni zetu za Kiafrika, Kitanzania pia mwanaume ndiye anakuja kumapproach mwanamke. Kwa hiyo hichi ambacho anakifanya Wolper ni kama vile kumapproach mwanaume. Wewe kwa upande wako unakionaje? Lakini je, amefanya sahihi, hajafanya sahihi? Kwa sababu swala la mtoto ni swala muhimu sana ndugu zangu, tusifanye mchezo. Na kama unabahatika sasa hivi kupata ujauzito, usitoe ujauzito, zaa.
Zaa kabisa, tunakuelekea duniani, Mwenyezi Mungu anazidi kuleta kuonyesha ukubwa wake, kama hivi corona, vitu kama hivyo vinatokea. Kwa hiyo ndugu zangu, tuzae. Kama tumefanya abortion sana, kwa sasa hivi tufanye stop, tumefikia mwisho, basi tuweze kuzaa. Umeelewa eh? Kwa sababu watu wanalilia watoto, hivyo vitu kama hivyo. Kuna watu wanakwambia mimi nilifanya abortion bwana, sikuwa tayari, nilikuwa nasoma, nilikuwa na changamoto hizi toke. Watu wanafanya abortion sana, lakini imefikia wakati sasa tuzae. Na kama ni mwanafunzi, acha kucheza michezo ya wakubwa. Ukicheza tafuta kinga. Umeona? Kwa hiyo mtu kama Wolper tayari ameshakiri kwamba ameshawahi kutoa mimba. Wolper amewahi kuzungumza hadharani akasema mimi nishawahi kutoa ujauzito. Kwa hiyo umefika muda sasa anaona yuko tayari kupata ujauzito. Na kama ambavyo unafahamu Wolper ni mkubwa. Yes, ukitazama umri wake unakuwa umeenda kwa sababu tayari alizaliwa, Wolper alizaliwa mwaka 1987, ana miaka 33, unaona? Kwa hiyo ukimwangalia si mtoto, ni mtu ambaye tayari ameshakuwa mtu mzima, anahitajika kweli kuwa na mtoto, yupo kwenye age ya kina Jokate Mwegelo. Ndio maana hata juzi katika story ya Jokate tulikuwa tunapiga story na mtu mmoja, na kwenye birthday ya Jokate tulikuwa tunapiga story na mtu mmoja. Nikamwambia unajua Jokate ni mkuu wa wilaya, ndio anatekeleza majukumu ya kiserikali, lakini ni wakati sahihi sasa wa kuwa mama. Miaka 33 ni mingi unajua. Kwa hiyo hata umri ambao yuko nao Wolper ni umri sahihi kabisa wa kuwa mama, unaona? Tena hata katika ile age ambayo wanasemaga kwamba miaka 25 hapo mtu inabidi uzae, yeye anakuwa amepitiliza kidogo kutoka 25 mpaka 33, miaka 8 mbele. Kwa hiyo ni mtu ambaye hata via vyake vya uzazi vinakuwa vimetanuka na viko tayari kabisa kupokea ujauzito, umeona? Kwa hiyo hili swala mimi naona ni zuri kwa Wolper kusema kwamba ni muda sahihi wa kuwa mama, lakini je, haya aliyoyaeleza ya vigezo na kuhitaji kwenda kuandika kwamba yuko Instagram, kwa sababu kuna mwanaume ataogopa kwamba mimi nitaenda kuzaa naye alafu nitakuja kuonekana nilipatikania Instagram. Kwa hiyo kama vile anakuwa amemshushia heshima. Nikasema si mbaya kwa upande wako, unaweza ka drop comment yako alafu tukaona tunafanyaje. Ni fursa hiyo, nambari ya simu ameitaja, unaweza pia we mwenyewe ukapata kama mtelezo hivi, alafu mambo yakawa mazuri. Nambari ya simu ambayo ameitaja ni 06 89 21 21 21, 06 89 21 21 21. Ehe, mtafute hapo Wolper uweze kuchangamkia fursa bwana. Wewe unakwama wapi kaka zangu nyie? Haya bwana, mimi naitwa Fatma. Bye bye.
Kusema kweli mimi inaniumiza, inanimaliza na sijamaliza.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.